Habari, najua hii maneno ya Nairobi County inapea watu sleepless night, mambo ya Ardhi Sasa, mambo ya kurudisha title deed. Hebu niueleze ili muweze kuelewa ni nini imetendeka. Kuna system siku hizi imetokea inaitwa Ardhi Sasa. Sasa Ardhi Sasa ni kama platform ya KRA ama ya Safaricom. Vyenye KRA nikilipa tax siendangi ati huko physically ati kupeleka tax yangu. Naweza tu ingia account yangu ya KRA, nikilogin kwa account yangu ya KRA nitapewa password, nitapewa OTP ili niweze kuingia, ili ni file tax yangu, ili ni generate ile tax exemption ama ni ile certificate of ati umelipa tax, hizo zote ama hizo vitu zote nikiingia in the KRA portal. Sasa what the Ministry of Lands wanajaribu kufanya, wanajaribu that wewe hii mambo ya ati nikitaka land search lazima niende kwa registry. Nikitaka kufanya discharge of charge lazima ati we apply physically. Utakuanga na account yako. Ile account yako vitu zote utakuanga. Kama ni shamba yako una transfer, utakuwa tu unafinya, unafinya, unafinya transfer, unaweza kutransferia neighbor yako. So nini tukielewa hizi mambo ya kama uko Nairobi County na uko na title deed yoyote, ujue ile title deed haiwezi fanya kwa sababu iko registered under different act. Ujue title deed ni iko kwa Kenyan law. Na sasa ikiwa kwa Kenyan law kuna ile act yenye imeregistiwa nayo. Kuna zile ama title deeds kubwa, zile kubwa zinaitangwa zimeregistiwa under Government Land Act. Alafu kuna title deed zingine za kitambo, zingine niliona zinaitwa the Indian, sijui Indian 1882 Act. Tumepatana? So pia kuna title deed zingine ziko registered under the Title Act. So hizo act zote sasa tunafaa kuwa na title deed zote zinafanana na title deed zote zinafaa kuwa digital. So zikiwa digital, yes, utakuanga na hard copy ile digital, lakini utakuanga na secure account such that hakuna mtu anaweza register on your behalf unless na lazima nini, lazima ajitambulishe ni nini anafanya. So hiyo ni maneno. So ukiwa na title deed yako Nairobi County, ujue ile title deed hata ukiiweka lazima ni the sooner uadapt kwa hii system the better. Kuna process inaitwa enumeration. Enumeration ama conversion of old title deed. Jua hizo title deed uanga ziko zote ziko na kitu inaitwa register, register, register. Na hizo register iliclosiwa 2022 kwa sababu iligazetiwa, na kama ni Nairobi County, sasa ile shamba yako haitwi Dagoretti Riruta, iko ni Nairobi block something. Tumepatana? Sasa kupata ile namba mpya inamaanisha ile register yenye ilikuwa imefungua ili upewe hiyo title deed yenye uko nayo, hiyo ilifungwa in 2022. So it's upon you sasa urudishe ile title deed, upewe karatasi mpya na ukuwe na account yako ya Ardhi Sasa, na yote ni kwa manufaa yako. Lakini again lazima wewe mwenyewe ni wewe unagharamika ku process hiyo new title deed. Yeah, title deed. Kama uko Nairobi County na uko especially plot yako ni high end, high end, high end, Kilimani, Kileleshwa, Karen, wapi, it's time urudishe title deed yako mpya. Ukirudisha title deed ukisharudisha sasa utapewa title deed ya Ardhi Sasa, na utakuwa na account logo iko na Ardhi Sasa, na utakuwa na land registration number. Sasa kama shamba yako unasema ati ilikuwa inaitwa venye inaitwa saizi, lazima ianze na Nairobi block something. That's civic education. Thank you. Kama una swali yote, namba yangu is in the bio. Kama pia ungetaka usaidizi yoyote kuhusu swali topic yenye tumediscuss leo, my number is in the bio. I charge a consultation fee and I'll be able to assist you. Thank you.